Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea kutimua vumbi hii leo kwa michezo kadhaa kunguruma katika viwanja tofauti. Tuanzie huko mkoani Ruvuma kunako dimba la kumbukumbu ya Majimaji mjini Songea, ambapo wenyeji Wanalizombe Majimaji wamezidi kufifisha matumaini ya kusalia kunako ligi kuu msimu ujao baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na African Lyon ya Dar es Salaam, kama anavyotuarifu mwanamichezo wetu Sportsman Hamza Mashore.
Goli la African Lyon limepatikana kipindi cha pili dakika 61, mfungaji ni Peter Mwalyanzi, na goli la Majimaji limepatikana dakika 74, mfungaji ni Kevin Sabato. Hivyo hadi dakika 90 zinamalizika, timu zote mbili zimetoka sare ya 1-1.
Baada ya mpira kumalizika, nikazungumza na makocha pande zote mbili, nikianza na kocha Majimaji Kaliongala ambaye anazungumzia kuhusiana na mchezo huu.
Nadhani mchezo ulikuwa kama unaona tumedominate mchezo, ukiangalia dakika 90, sema wao wakapata goli from nowhere ambao likawapa nguvu wao. Umeona kabisa walikuja hapa kutafuta draw na hiyo ndio wamepata, lakini
Hali ya mchezo kijumla ilikuwa nzuri kwa sababu timu zote zimeonyesha upinzani, kila timu imecheza, lakini sasa nafasi naona tu tumepata nafasi tumetumia na wao wamepata nafasi wametumia.
Pengine vipi kuhusiana na hali ya waamuzi katika mchezo huu wa leo, mnauzungumziaje?
Nimesikitishwa sana na uchezeshaji wa leo wa refari, kwa kweli sipendai kuwasema, lakini leo ilikuwa poa sana.
Mimi mwamuzi naona hakuwa mbaya, mwamuzi kachezesha vizuri tu.
Kutoka uwanja huu wa Majimaji ni mimi mwanamchezo wako Hamza Mashore wa